Watazamaji wetu wa CMB Bright TV, tumeweza kita kambi leo katika mji huu wa Kitale ambako unapatikana papa hapa nchini Kenya, ambako ndani ya segment hii, segment kubwa, segment tamu hapa ndani ya CMB Bright TV, ndani ya story yangu ama my story. Hivi leo nimeweza kufanikiwa kupatana na msanii mmoja ambaye yuko hapa. Ila msanii, karibia hapa hivi, labda tu karibia kwa kamera, labda tu tuseme karibu ndani ya CMB Bright TV.
Asante.
Labda tuko faida ya watazamaji wetu wa CMB Bright, labda tukuitie nani, labda unatokea maeneo yepi pale?
Kwangu majina yanajulikana kama Rush BKE Music, ila kwa wale ambao wangependa kunitambua majina yangu kamili yanajulikana kama Dennis Riwa. Mimi ni msanii wa hapa Kenya na nimetokea the western part of Kenya, Bungoma County.
Labda ndugu yangu Rash B, ni kitu kipi ambacho inaweza kuchangia hadi wewe binafsi uje uanze kujihusisha na masuala ya muziki na labda si ukulima ama labda si udereva, ni nini haswa?
Unajua, kwa kawaida huwa anasema kwamba kila ndege anautua kwenye mti anaoupenda. Mimi kwangu nimependa muziki tokea kitambo, na muziki naweza sema kwamba ni kitu ambayo imekuwa kwa damu na ienzi na ninaipenda zaidi. Maanake hata tunavyozungumza hivi kumekuwa na wasanii ambao nimekuwa nawafuatilia, wasanii wakali zaidi, na ndoto yangu ilikuwa kuwa kama wao siku moja.
Labda Rash B, umesema kwamba mziki umekuwa kwa damu, na siku zote nafahamu kwamba mtu ukisema kwa damu na damu haswa, kama mimi binafsi damu yangu inatoka kwa wazazi wangu, baba na mama.
Yeah. Ndio.
Labda wewe binafsi umesema kwamba mziki umetokea kwa damu, labda mamako au babako ama mtu yeyote wa familia, kuna mtu yeyote pale familia ni mwanamuziki?
Kwa familia yangu naweza sema kwamba mimi pia nimekuwa nikiambiwa kama story tu kwamba mjomba wangu amekuwa hatari sana, yaani konki kwa upande wa kupiga gitaa. So na unajua upigaji wa gitaa pia huo ni usanii.
Naam.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Rash B, kwa faida ya watazamaji wetu wa CMB Bright TV, hakika leo tumeamua kutembea hapa nchini Kenya haswa kuweza ndani ya segment ya My Story, na leo tumefanikiwa kupatana na wewe.
Yes.
Labda kuna yule msanii ama yule kijana pale yuko pale nyumbani na angependa pia kuwa msanii, labda unaweza kupatia wasia upi ama unaweza kupatia advice ipi?
Kwa yule kijana ambaye yuko pale nje na angependa kuwa msanii siku moja aweze kufikia level za wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki. Muziki ni kujituma na muziki ni kujiamini. Na muziki ni kujua kwamba ni muziki gani ungependa kufanya. Maanake kuna kila aina ya muziki, kuna rumba, kuna bongo, kuna R&B, kuna blues. Nyimbo ziko kila aina. Aidha kuna zile za gospel na pia kuna nini? Kuna zile za secular.
Naam.
So ni wewe kuchagua kwamba ungependa kufanya muziki gani, alafu kisha baadaye utie bidii katika muziki huu ambao umeweza kuchagua.
Labda ndugu yangu Rash B, wewe binafsi sasa unajihusisha na muziki upi haswa?
Ndio. Kwa sasa naweza sema kwamba najihusisha na muziki za Injili, lakini mwanzo nilianza na muziki za kidunia, yaani the bongo, yaani kuwaimbia wasichana, kuwaimbia kuwaimbia hizi skati skati, unaelewa?
Aha, zile bongo, zile secular, siku zote ndo tunaita secular. Naam.
Ndio hivyo. Lakini kwa sasa mimi napiga nyimbo za Injili na already I'm a recording artist, nisha rekodi ngoma moja tayari ambayo inazidi kupenya penya industry ya muziki.
Labda before tu ama kabla tuweze kuendelea kuhusiana na masuala ya Injili, labda kuweza kurejea pale nyuma, ndugu yangu Rash B, ni nini haswa iliweza kukusababishia kutoka kuimba wimbo wa zile secular na hadi kuweza kuja kuimba wimbo wa gospel?
Yeah, ndio, ndio. Kilichonisababisha ili kwamba niweze kutoka katika upande ule mwingine ama zile nyimbo za kidunia ni changamoto ambazo nilikuwa nimepitia katika maisha. Maanake nikisema kwamba niweze kuzihesabu changamoto hizo ambazo nilipitia kimaisha, huwa nafika mahali yani hadi natamani kulia, sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu mahali ambapo ameweza kunitoa ni mbali, na sitaki kuyafikiria yale ambayo yameweza kupita.
Sasa Rash B, nimeweza kukukata, maana yake umesema ati ukiweza kukumbuka ambaye Mwenyezi Mungu aliweza kukutendea pale nyuma.
Ndio, ndio, ndio.
Kwani wakati ambapo ulikuwa unafanya zile nyimbo za secular, kwani Mwenyezi Mungu wako ameweza kukutendea chochote labda?
Unajua, naweza sema kwamba alikuwa amenitendea mengi, manake unajua kupata kujaliwa na maisha, kuamka asubuhi, kulala, kuamka, unajua ni majaliwa.
Aha,
Si kila mtu ambaye atalala leo imaanishe kwamba ataamka kesho.
aha, aha.
It's not possible. So uhai tu ambao Mungu alikuwa ananipa ndio inanifanya niweze kumshukuru zaidi.
Yes. Aha.
Na kando na hiyo, yale ambayo naweza kuona kwa sasa ni tofauti na yale ambayo nilikuwa naona hapo mwanzo. Maanake muziki kwa sasa kwenye imeweza kuniweka, at least imeweza kunijengea urafiki na watu tofauti tofauti.
Wale ambao walikuwa maadui zangu hapo mwanzo already wameanza kunikaribia, at least tunapiga injili moja kwa sasa. Na unajua wakati huo nilikuwa natangamana na watu wa kidunia dunia, naweza sema hivyo, lakini kwa sasa hivi huwa nasikia raha sana ninapoenda kanisani kupiga performance, alafu pastor ananiombea, ananiwekea mkono, yani I just feel good, unaelewa?
Sasa ndo aha, yes. Yes, you just feel good.
Yeah,
Hivyo ndivyo mwenzetu wasikilizaji ama mtazamaji wetu wa EMB Bright TV. Tuko hapa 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 nchini Kenya ambapo tuko na msanii hapa hivyo, jinsi wewe mwenyewe unavyosikia kwamba akiweza kufika pale kanisani alafu awekewe mkono, aweze kuwekewa mkono na yule mchungaji, akishawekewa mkono na yule mchungaji, basi unapata kwamba anaweza kufeel poa, anaweza kufeel good. Nikiweza kurejea kwake msanii wetu Rashbi, labda ni changamoto ipi haswa ambayo wewe binafsi umeweza kupitia tu tangia uanze muziki hadi sasa?
ndio.
Labda ni changamoto ipi kubwa ambayo labda baadaye uliweza kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu uliweza kushinda?
Kwanza katika industry ya muziki changamoto ni nyingi, na nikisema kwamba niweze kuzihesabu changamoto hizo, sidhani kama naweza kuzimaliza. Kwanza, unapoanza muziki kuna kitu ambayo huwa inakusumbua, ukosefu wa hela, changamoto ya hela.
Naam,
Hiyo nayo lazima tu ukutane nayo pia, kwa sababu unapoanza muziki, sisi wengine huwa wanatoka katika familia tofauti tofauti. Wengine watakupokea, wengine watakukejeli, wengine watakudharau. So iwapo utakosa focus katika muziki, inamaanisha kwamba hautaweza kupenyeza popote na hautafanya hata ule muziki ambao unatamani kuifanya. So mimi kwangu naweza sema kwamba changamoto ambazo nimekuwa nikipitia, kando na changamoto za hela, pia kukataliwa katika familia, it was part of my life.
naam, yes.
Niliweza kuambiwa kwamba oh, kama ni muziki wewe umepotea, kwa sababu ninatoka katika familia ama katika jamii ambayo naamini kwamba kama wewe ni msanii already wewe ushapotea, wewe ushaingia Illuminati, sijui utawatoa kafara. Hivyo ndivyo watu katika jamii yangu huwa wanafikiria.
Labda Rashbi, kuhusiana tu na masuala ya familia hivi sasa, labda kuna mtazamaji wetu labda angependa kukufahamu kindani, labda huyu Rashbi ni baba wa mtu, huyu Rashbi ni nani, labda kuhusiana tu na haya masuala ya familia.
Yeah, ndio. Ndio, mimi ni mume wa mtu na pia mimi ni baba one.
Naam.
Siwezi nikasema kwamba mimi ni baba zero.
Ehe, ukisema baba one labda unamaanisha kwamba una mtoto mmoja.
Yeah, anamaanisha kwamba nina mtoto mmoja na mtoto wangu ni dem anaitwa Hope Chepkemboi.
Naam.
Yeah.
Labda kwa hisani ya CMB Bright TV, labda tu ungeweza kuambia nini wale yule baba mama mtu pale nyumbani ambaye labda ni mama ama ni Mrs. Rashbi.
Yeah, naweza mwambia kwamba mama, tulia vivyo hivyo, usinipe pressure, ila naomba tu nipe peace of mind. Niko nyanjani nang'ang'ana kuhakikisha kwamba naleta chakula ama naweka chakula mezani. Wewe kila mara niombee, niweke kwa maombi. Naelewa mama, na kila kitu naamini kwamba kitakuwa sawa.
Naam.
Tulia tu vivyo hivyo, na mimi nitahakikisha kwamba nawaridhisha na kukidhi mahitaji yenu. Yeah.
Kuhusiana na masuala ya muziki Rashbi, labda tukiweza kukupatia dakika 2 au moja uweze kutuimbia kidogo kwa hisani ya CMB Bright TV, labda tu wafahamu kwamba pia wewe ni mwimbaji ama wewe ni mwanamuziki, labda tu kwa dakika 2 tukupatie nafasi uweze kutuimbia.
Ndio. Asante kwa nafasi hiyo Murua. Nitaimba wimbo wangu ambao nimeweza kutoa hivi majuzi, inajulikana kama Mayatima. Kama ni mapenzi yenu mayatima, mkose wazazi. Tena wambia na tena nasema poleni sana. Na kama si mapenzi yenu mayatima, mkose wazazi. Tena uliza ni kwa nini mnadhulumiwa, mara ni kuteswa na kunyanyaswa na kuangaishwa. Hamna sauti ya kujitetea na mnisikilize.
Kubwa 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 kubwa, tamu tamu tena sana.
Yeah.
Mtazamaji wa CMB TV ba CMB Bright TV, wewe mwenyewe umesikia bana, kijana yuko na sauti. Labda tu kabla tuweze kukuruhusu uweze kuondoka, labda pale kwenye mitandao wakupate vipi ama wakufollow vipi?
Ndio. Kwa mitandao zangu za kijamii unaweza nifuatilia pale ama unaweza nifollow pale kwenye Facebook @RashBKEMusic. Alafu tukiingia pale kwenye YouTube unaweza nifuatilia @RashB254 Kenya. Alafu pia pale kwenye TikTok @RashBKEMusic. Alafu pia kwenye Instagram ni RashB254 Kenya.
Yeah, hizo ndio mitandao zangu za kijamii.
Rash B, mashabiki wako labda utawaambia nini?
Ndio.
Watarajie nini mpya kutoka kwako?
Kwa mashabiki wangu mtarajie kazi after kazi. Unaelewa?
Unasema watarajie kazi after kazi.
Ya, kazi after kazi ndio mwanzo, ukoko unaalika maua sasa, na naamini kwamba ndio mambo yanazidi kujipa sasa.
Rash B, kabla niweze kukuruhusu pia uweze kuondoka, kuna wale vijana ambaye tulikuwa tumekuzungumzia pale nyuma, pia unaweza waambie nini wale chipukizi, wale vijana chipukizi ambao pia wanataka kuingia tasnia hii ya muziki?
Ndio, ndio. Kwa wale upcoming artists ambao wangependa kuingia katika ulingo huu wa sanaa, sanaa kwanza ina changamoto. Kitu ya kwanza jiamini unapoingia katika industry. Maanake katika industry hii utakutana na watu kila aina, wengine watakupenda, wengine watakukejeli, wengine watakufanya nini, yani utashukishiwa morali kila siku na kila saa. Yani iwapo hautajiamini inamaanisha kwamba hautaelekea popote. So kama msanii na unajua kwamba ungependa kuingia katika industry hii ya muziki, kuja ukijua kwamba kuna mengi ambayo unakuja kupambana nayo, lakini muziki si mbaya, maanake itakuletea marafiki wengi na pia ikuletee maadui. So wewe kubaliana na hali itakayokuja na ujiamini tu na uwe na self what self determination.
Naam, wanasema kwamba self determination.
Yeah.
Nimekuwa papa hapa nchini Kenya kwenye hapa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, ambako tu tumekuwa tukizungumza kuhusiana tu na masuala haya ama kuhusiana tu na segment hii, segment kubwa, segment ya My Story, ambako kwa hisani ya CMB Bright TV tumekuwa tukizungumza tu na kijana mmoja hapa au mwimbaji mkubwa Rash B. Na hadi hapo sina la ziada ila kuweza kukujuza kwamba tutakuwa tukikuletea segment hizi na zingine papa hapa ndani ya CMB Bright TV, ikiwa ni segment ya My Story. Mie sio mwingine bali ni Ekadeli Simon. Bye bye hadi wakati.